Angalia wewe ambaye una kila kitu utakiacha. Kule wanalia, lakini duniani walicheka, walifurahi. Endelea.
Akalia akasema,
Akalia akasema, ee Baba Ibrahimu, unihurumie, kwani mimi ndio nimekuleta huko.
Ee Baba Ibrahimu, nihurumie,
Ehe.
umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini,
Naomba mtume Lazaro achovye ncha ya kidole na kiu, achovye ncha jamani, sio kidole kizima, ncha kucha kale kakilo na kidogo.
auburudishe ulimi wangu,
Aje anidondoshee walau tone. Fikiria na kiu ya namna gani mpaka anaomba ncha ya kidole.
kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Kwa sababu ninateswa katika moto. Kwa kumbe kuzimu kuna mtu akikwambia hakuna moto, mfunulie kifungu hichi kwenye Biblia, mwambie pingana na Biblia, kuzimu ina moto. Endelea sasa. Anajibiwa nini sasa?
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako
Ibrahimu akasema, mwanangu we, kumbuka we ulipokea mambo mazuri kule duniani katika maisha yako.
katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya.
Lazaro yeye alimtumikia Mungu na alipata mabaya kama hivi leo tunavyotukanwa ni mabaya haya.
Sasa yeye yupo hapa anafarijiwa,
Sasa yeye yuko hapa anafarijiwa. Wewe mwenzio ulikuwa na muda wa kukaa baa, mwenzio yeye alikuwa anajikunyata. Sisi leo tuko hapa kwenye kibanda, wenzetu wamekaa baa wanakula raha. Bwana Yesu asifiwe.
na wewe unaumizwa.
Mwenzio anafarijiwa na wewe unaumizwa.
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi
Na isitoshe kati yetu sisi na wewe na nyie
na ninyi kumewekwa shimo,
kumewekwa shimo, shimo kubwa,
shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku
ili wanaotaka kutoka huku kuja kwenu wasiweze,
kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwenu. Ndio maana sasa anakuambia kwamba huko mtu akiingia afanyeje? Umemsikia Ibrahimu mwenyewe amekuambia hakuna anayeweza akaja huko wala anayeweza toka huko akaja kwetu, isipokuwa ni aliyechukuliwa na Mungu amepelekwa aone, na anayechukuliwa na Mungu ni ambaye bado yuko duniani anaishi, ni mwanadamu anayeishi, anachukuliwa kwa lengo la kuonyeshwa, rudi duniani, waambie waache dhambi, waambie waache mikope bandia. Kule kuna watu wameenda kwa sababu ya mikope bandia. Waambie waache hiyo mikarolaiti kwa kuwa wako kule. Waambie waache maisha ya zinaa, waambie waache maisha ya choyo, waambie waache uuaji, waambie waache dhuluma, waambie waache utapeli, waambie waache zinaa, waambie waache maisha ya ovyo. Kwa nini? Ni kwa sababu huko kuna watu wanateswa ambao mfano wao pana watu wanaishi duniani maisha namna hiyo. Kawaambie nimewaona wakija duniani wakisema kinachotokea ni nini? Soma huko.
Akasema, basi Baba, nakuomba
Akasema, basi Baba, nakuomba, nimefeli mpango wa maji, nakuomba ombi hili,
umtume nyumbani kwa baba yangu,
ne mtume nyumbani kwa baba yangu Lazaro.
kwa kuwa ninao ndugu watatu,
Kule nyumbani kuna ndugu zangu watano, awaambie
ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
namna palivyo, na mimi nateseka, ili na wao wasije huku.
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii,
Ibrahimu akasema, kule duniani kuna wahubiri wakina Amani, wakina Gwajima, wakina Magembe wako kule duniani, watumishi wengine wa Mungu wakina Mwakasege, wawasikilize hao.
na wawasikilize wao. Akasema, la,
Akasema, la baba Ibrahimu,
lakini kama ikiwa
lakini kama ikiwa
mtu atokaye kwa wafu
mtu aliyekufa akitoka huku akiwaendea watatubu.
akiwaendea, watatubu. Akamwambia, wasiposikia Musa na manabii,
Akamwambia, wasipomsikia Pastor Amani,
hawatashawishiwa.
hata maiti ifufuke hapa ikuambie nilikuwa kule, hawataamini. Unataka kuelewa nachokiongea? Nimeweka mahubiri mangapi ya Adamu hapa na mmefanya mangapi? Yale yale mliojifunza ndio mlienda kufanya. Tifu, kwa nini kuna huko? Sasa ili eneo Tantarusi ni eneo ambalo mtu akiingia huko hachomoki. Huko anaingia wenye dhambi. Utakatifu wa Hello? Sasa hii halina maelezo mengi. Kuzimu ya tatu, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ziko nne, si ndio? Kuzimu ya tatu huitwa Hieda Gedenia. Hieda Gedenia. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoandika asante. Hieda Gedenia. We. Mama.
Hieda Gedenia, Gedenia, Hieda Gedenia. We daftari umeacha wapi? Umeanza kuniuzi andafi. Hieda. Hii sasa ni kuzimu ya tatu, ambayo hii kuzimu ya tatu unisikilize sasa, hii kuzimu ya tatu ndio ina enzi ya Lusifa. Yaani hii sasa ndio aka kabwana mdogo kamekaa, kana enzi yake hapo na wale majemedari, sawa, wale mameja jenerali wa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe, wanaoishikilia kuzimu nzima na uovu kwenye dunia wako hapo. Sasa hii nayo kutajia ndiyo inayoshikilia uovu wote duniani. Hii ndio inayoibeba kuzimu, yani kuzimu nzima iko mikononi mwao. Hapa unisikilize, vimajini vinavyotengenezwa na wanadamu haviingii kule, vichawi haviingii kule. Mnaelewa nachokisema? Vichawi vinaitwa kupewa misheni maalum, sio makao ya huko. Huko yanakaa mashetani tu. Naposema mashetani namaanisha mapepo yote yaliyoasi na Lusifa, humo ndio yanaruhusiwa kuingia, yale yaliyotoka mbinguni, kwa lugha nyepesi, malaika waliomuasi Mungu. Sasa hapo ndio likasiri lao, ndio lijengo lao, ndio lihoru lao, wako humo. Au sasa ndio wanaratibu, ndio wanachopanga cha kwao, au wengine wanakuja kuchukua tu. Vikao vinavyofanyika pale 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 nilikokutajia Siole, Bwana Yesu asifiwe. Vikao vinavyofanyika pale ni kujadili namna ya kupitisha ajenda fulani walizoletewa kutoka huko Gedenia, kwamba hawa Gedeniali wanapanga nini kije duniani, nini kitokee duniani. Bwana Yesu asifiwe. Halafu wanatoa maelekezo, wanawapa wale wakuu, sasa peleka kwenye kitengo kinachofuata. Kitengo kinachofuata wanachukua, wanaanza kuyachakata. Wanachakata vipi? Nani abebe jukumu hili na nani abebe jukumu hili? Jeshi hili ndio wewe kasababishe vita kwenye mtaa wa Makamba kule kwa Mkapa, wewe kasababishe vifo pale Mbezi Mazuru, wewe kasababishe mimba kuharibika pale kwa Msuguri, wewe sababisha hichi, sababisha hichi, maana wakuu wetu wametupa ajenda hizi. Sasa nani na nani wanabeba? Chukua hicho, chukua hicho, chukua hicho, chukua hicho, chukua hicho, chukua hicho. Hayo majini yanapanda na hivyo vitu, wachawi wanapokea hizo message, wanaanza sasa kuzisambaza na kuzitekeleza kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Yale majeshi ya kuzimu yameungana, yametafakari, yamepanga, yakapata mfumo. Sasa yanatoa mfumo wa giza kuleta kwenye mifumo ya dunia ambao walishaijenga sasa, ambao kuna wachawi wa nyumba kumi, ambao kuna wachawi wa mtaa, kuna wachawi wa mkoa, kuna wachawi wa taifa. Wanapokea sasa ile mission na majini yatakayowasaidia, wanavikwa nguvu, wanaanza kusupply picha za uchi, wanaanza kusupply matetemeko, wanasupply ajali zianze kutokea. Kwa nini? Mpango umepangwa kule. Sasa hapo sasa ndio ambapo majeshi yale ya kuzimu kabisa yenye sura ya Lucifer copyright, yale ambayo yamedondoka kutoka mbinguni, ambayo Mikaeli aliyaswaga yote yako humo, ambayo yanaongozwa na malaika wao wa vita mkuu anaitwa Apolion. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Apolion au Abaddon kwa Kiyunani ameitwa hivyo kibiblia, Apolion au Abaddon. Bwana Yesu asifiwe. Wao kuzimu wakaita Apolionae, Apolionae wakaita hivyo, wengine wakaita Apolioni wakakatisa. Sasa ili jamaa, Bwana Yesu asifiwe, kizaazaa unachokiona duniani kinatokea kule. Huyu ndio anapitisha kwamba tunataka tupeleke korona duniani, ndio anawapa nguvu, kwa kuwa lile haliruhusiwi kutoka kule kuja duniani, liko kwenye vifungo vya minyororo, limefungwa. Munisikilize wapendwa, kwa nini limefungwa? Ni hatari kupita unavyoeleza. Hilo ndio ambalo likiunguruma kule, huku volkano mnaiona inatokea Arusha, Mnaona Kongo watu wa volkano jamani, mnaona masunami, matetemeko, ni kule limekasirika, kazi yake yendi sawasawa, limekasirika. Mwanadamu ni nani anatenda dhambi na bado anasamehewa? Sisi kosa moja tujapata msamaha. We unazini, ukija kwa pasa na kuombea toba unatubu, na wengine mkiambiwa njooni mtubu, mnabinua na midomo, nani mchungaji nani? Kaa, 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 nasema kaa, nasema kaa na uovu wako, kaa, nyamaza kimya, kaa. Unaambiwa acha cha mchungaji amezidi, kaa na dhambi yako, kaa, kaa nayo. Kwani ukifanya dhambi mimi naasirika nini? Kaa nayo. Nikikukemea dhambi unanipa faida gani? Unanipa hela? Kaa nayo. Mchungaji ananionea sana, wao ananikemea. Sasa jiulize, nikikukemea napata hela kwako? Hamna. Nikikukemea kuna mtu ananipa kitu? Hamna. Nakukemea na kusaidia. Mchungaji ananishukia, unanipa nini nikikukemea? Nisipokukemea unifaidishi kitu, nikikukemea unifaidishi kitu. Sasa adui anakujaza sumu na hasira, unaninunia, mchungaji amezidi, mchungaji amezidi. Nimekuomba hela? Hapana. Nimekuomba kitu? Hapana. Nini maanake? Mungu anakuokoa usiingie kule. Mabaraa yote unayoyaona duniani yanasababisha na huyu bwana. Huyu bwana mwenyewe amefungwa, Apolioni amefungwa. Anapounguruma, anapojitikisa, huku duniani ndio matetemeko, huku duniani ndio yanatokea matetemeko. Matetemeko na kwa nini? Limekasirika, linaunguruma, limekasirika, likipiga miguu chini. Huku duniani kuna mabaraa, nyumba zimeanguka, kumetokea kitu fulani, mpasuko kwenye eneo fulani, ni sababu ya ili asikuambie mtu, lakini anayafanya haya akafungwa. Alafu Biblia inakuambia atakuja kufunguliwa. Kafungwa, anasababisha haya. Biblia inasema atakuja kufunguliwa. Angalia vimapepo vinavyopelekesha watu. Sasa fikiria, unaambiwa atafunguliwa afanye vita na wanadamu. Hey, hey. Bwana Yesu asifiwe. Utanikumbuka sio, utasema pasa amani, ningemsikia ningefanya alivyohubiri. Mnaosoma someni na mumshike Mungu. Mnaofanya biashara fanyeni biashara zenu, hakikisha una Mungu. Biashara isikufanye umwache Mungu. Unaolewa, hakikisha umebaki na Mungu. Ndoa isikufanye umwache Mungu. Una mume, usifurahi naye kwenye dhambi hata robo, na kushauri unisikie mtu wa Mungu na kuambia mwanangu, wewe uliyepewa na zamana na Yesu nikulee na kusaidia. Hakuna ndugu atakaye kuepusha na hiyo hasira, hakuna rafiki atakaye kutoa kwenye hayo. Huyo mme wako hataweza, kama hawezi kukuponya hata malaria, na kuambia hawezi kukusaidia kwa hayo. Mtii, muheshimu katika Bwana, lakini hakikisha hakutoi kwa Mungu. Ni mama, cheka naye leo, zungumza naye leo, ambatana naye leo katika lililo jema. Kwenye baya mwambie mama no, sipiti kwenye shei. Hey, nasema mwambie. Hii ndiyo siri inayonifanya mimi mchungaji, mnanielewa? Hii ndiyo siri inayonifanya mimi mchungaji nisiambatane na wewe, hata kama umeleta vitu vizuri kwangu, hata kama unanisifia, hata kama unasema mchungaji ni mwema, ukigeuka na kugeuka. Kwa nini? Biblia inanitaka niambatane na wewe kwenye jema. Unaona ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri Ijumaa kama sio Ijumaa, ni Ijumaa, ni Jumapili, si ndio? Jumapili. Hao wamelala njaa, nimewalaza njaa.